Nianze kwa kumshukuru sana Mungu kutupatia jioni hii, jioni ya pekee ambayo tena tunakuja kujifunza miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo. Nianze tu kwanza kushukuru sana wachungaji kwa kuhusika kwao katika vipindi. Nimshukuru pia mchungaji wetu aliyetoka, msemeshaji aliyepita, kwa mada nzuri ambayo inatujenga kiroho. Nimemwona rafiki yetu yuko pale. Hakuna mtu anayehitaji kweli alama kidogo? No one? Safi. Good. Basi sasa niwakaribishe jioni hii. Ikifika saa 12 kamili tutakuwa tumefunga. Kwa muda huo tutafunga. Napenda sana kuwa wakili wa muda. Na hivyo ikifika muda huo tutakuwa tumetoka, tumekwisha kukamilisha. Mchana kama sio asubuhi tulijifunza juu ya ni nani aliyekuamuru kwenda. Hilo ndio liliokuwa somo letu. Ni nani aliyekuamuru kwenda? Na fungu letu kuu Yoshua 1 fungu la 9 anasema, lipo hapa. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Na tukaangalia kale ka kipengele kanakosema, je, si mimi niliyekuamuru? Na hapo tukajifunza kwamba zipo nguvu za aina ngapi jamani? Mbili. Na hizi nguvu za aina mbili ndizo zinazotawala. Uhalisia ndio huo. Nikawaambia kwamba pamoja na kwamba kuna assumptions mbalimbali juu ya utendaji kazi au asili ya mwitikio wa mwili, lakini sambamba na hayo nguvu zinazoshawishi matokeo au matunda ya yale tunayoyafanya zipo mbili tu. Kama sio kwa shetani ni kwa Mungu. Kama sio kwa Mungu ni kwa shetani. Sijui tunaelewana jamani eh? Kwa hiyo hizo ndizo nguvu zinazotawala mtu. Lakini namshukuru sana Mungu. Wakati mwingine nikiongea haya huwa namshukuru Mungu. Huenda tukipata fursa baadaye tutakuja kuzungumza. Mungu ametupatia uwezo wa kuchagua. Kuna mvuto wa kimbingu unaofanya hivi, come, njoo, njoo, njoo. Alafu yupo njema mwingine adui yetu anaitwa shetani, naye anasema njoo, njoo, njoo. Nadhani hata kutamka amesikia utofauti. Leo kupitia mahubiri Yesu anakuvuta njoo. Lakini kupitia ushawishi wa ulimwenguni na shetani naye anakuvuta njoo. Nguvu ya kuchagua ipo kwako. Lakini ukimchagua Yesu, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua, utatoa matunda yaliyo mema. Lakini lengo kubwa ni kwamba katika yote, I'm planning to go after these seminars to show uniqueness. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapa nikisema ya kwamba WTC TUCASA Retreat 2022 mtasemaje? Not going to show uniqueness by speaking, but by acting. Sisi tunaelewana jamani eh? Kwa kuact kile ulichokipata, nenda kafanye implementation, ndipo hapo utakuwa umeutimiza moto ambao tumejifunza kwao. Jioni ya leo sasa nisizungumze sana, ilikuwa ni recap fupi kwa ajili ya kile ambacho tulikuwa tukijifunza. Sasa swali linakuja, kwa nini nguvu ya Mungu ni muhimu? Ni mwendelezo wa kile ambacho tumejifunza asubuhi. Nilisema tu ni nguvu gani ambayo inakuongoza? Ni nguvu gani? Kwa mujibu wa kitabu hiki cha Yoshua 1 fungu la 9, anayesema si mimi niliyekuamuru, anayezungumza yeye ni Mungu, ambaye huyu Mungu kwa kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza anaitwa kwa jina la Elohim, Mungu mkubwa, mkuu, aliyepo juu, anaye control mambo katika ulimwengu huu. Ndiye yeye aliyesema na iwe nuru, na ikawa nini jamani?
Likawa nuru, na liwe anga likawa nini jamani? Likawa anga. Lakini ndio the same God ambaye kwenye Mwanzo 2 anaitwa Yahweh, Mungu ambaye ukilia anakuja na kufuta machozi. Is the same God ambaye ndiye anazungumzwa hapa. Anasema usiogope, nipo pamoja nawe popote unapofanya nini jamani, unapokwenda. Huyu ndio Mungu. Na mchana nikaomba pendekezo, na namshukuru Mungu kwa sababu ahadi zake ni kweli na hakika. Ukishasema umefungua moyo wako Yesu aingie, on the spot. Tena ombi la mwaliko kwamba Yesu aingie huwa halingoji, hata kama ni dhambi kiasi gani. By the way, anasema njooni na mizigo yenu na mimi nitafanya nini jamani? Hata kama ulikuwa umechakaa kiasi gani, ukisema dear Jesus, I submit, I surrender myself to thee, on the spot mbingu zinakuja juu yako, unavutwa, malaika wanakuja kukuhudumia, Roho Mtakatifu anajaa kwa wingi, na unahesabiwa kwamba wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo tunakualika tena uandamane nasi. Roho wako Mtakatifu akatufundishe kweli hizi na kutuandaa kwa ajili ya umilele. Nitumie tu kama chombo chako kidhaifu, fikisha ujumbe uliokusudia kwa jina la Yesu, amina. Siku moja nikiwa nachunga mtaa mmoja sehemu fulani, unajua wachungaji tuna story nyingi, maana tunakutana na mengi. Bwana asifiwe sana. Na mimi wanapenda sana kutoa visa ambavyo nimekutana navyo pia. Asubuhi nilikuwa bachelor. Mabachelor kama fulani wapunge mikono waliopo hapa. Unaona sasa pastor, yaani wengine hata waliokwisha kuoa na kuolewa pungeni mikono. Ambao hawajielewi kabisa kwamba ni wasichana au wavulana, punga mkono. Mara nyingine wapo. Nikiwa sasa bachelor na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaishi naye. Siku ya Ijumaa sitasahau. Nikawa nimetoka kwenda kwa jirani kuchaji simu, maana nyumbani hakukuwa na umeme. Nimefika pale nikiwa ninajiandaa kwamba baada ya kutoka nije nichukue ndoo nichote maji, maana hata maji pia tulikuwa nayo na maji naenda kuyachota kwa jirani. Nimechaji simu, ninarudi kwa mbali naona kuna wageni wanakuja. Nikachukua ndoo nikaenda kisimani. Ile narudi nakutana na wageni hawa wawili. Mmoja alikuwa ni mama wa makamo, mwingine alikuwa ni size ya kati kama mabinti waliopo hapa, lakini alikuwa ameolewa. Sasa walipofika wakaniambia tu kitu kimoja, binti alikuwa vizuri, mama vizuri. Nikamwambia binti, habari za kwako? Namsalimia salama. Nikamwambia mama, nikamsalimia Kikuria, akaitikia. Baada ya kuwa amekwisha kuitikia, basi kilichofuata akaniambia, nina mazungumzo machache pasta, tuna shida moja, ninaomba twende kanisani tukazungumze. Kanisa halikuwa mbali, ilikuwa ni jirani. Nikamwambia twende kanisani tukazungumze, haina shida. By the way, sisi ndio wito wetu. Washiriki wakija wakiwa na shida, yani Mungu ameshaweka ndani yetu wachungaji. Ndio maana nakwambia hizi kazi ni za wito. Bwana asifiwe sana. Yani I feel good when I talk to you. Najisikia vizuri nikiona unafarijika. Najisikia vizuri nikiona unafanikiwa. Hata nikikuona unapata mafanikio makubwa, hata mimi nipo chini. Kwangu hiyo ni faraja. Na ndio maana unaona hata Pastor Mawago ameacha familia, ameacha kila kitu kuja kukaa na ninyi hapa. Sio kitu kidogo hiki, ni mkurugenzi huyu. Leo anakula na ninyi, anacheka na ninyi, anafurahi na ninyi. Ni furaha yake, maana ndio wito wetu tulioitwa kwao. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikaacha kazi zangu zote. Nilipofika, dada akaanza kufunguka. Akaniambia, sikiliza pastor, unavyoniona hapa, nimetoka kabisa kutoka Dar es Salaam, nimekuja mpaka hapa Tarime. Nina shida sana. Na nimefika hapa, sijui nini kinachonisukuma nije hapa. Lakini naomba nikwambie pastor, nina changamoto kubwa sana. Nikamwambia, una changamoto gani dada? Akaniambia, angalia hapa. Nilipoangalia kwenye ubavu wake, alikuwa ana mpira kwa ajili ya haja kubwa. Ananiambia, sikia pastor, hapa nilipo nimeenda kupimwa, nikaambiwa kwenye njia ya haja kubwa kuna kansa. Na ile kansa inanisumbua sana pastor. Ninateseka hapa nilipo. Anapoongea mpaka machozi yanalengalenga. Akanigusa moyoni mwangu. Nikamwambia pole sana dada. Ehe, hebu Imekuwaje sasa? Akaniambia kila wakipima wanakuta na changamoto hiyo, lakini mara nyingine wanapima wanaona kama ile changamoto imekwisha kupungua, ni kama vile inaisha, lakini wakati mwingine narudi. Alafu walivyoona kwamba hali inakuwa mbaya, basi wameamua kuletea nini? Mrija, ili niwe najisaidia kwa hapa, lakini unanitesa na wenyewe hiyo mirija, hii mipira ni gharama pia hata kuipata. Nikaguswa moyoni mwangu, nikasema kwa hili sina hata maneno ya kuzungumza, maana katika maneno kama haya utazungumza nini? Unajua kuna mazingira fulani ambayo tunaweza kusema oh, Bwana akutie nguvu, Bwana akusaidie, jipe moyo, jipe moyo. Lakini kuna mazingira hata kauli ya jipe moyo huwa haieleweki. Mfano, unapofikwa na msiba wa kipenzi chako naye kimpenda, wakati mwingine hata maneno ya pole huwa hayana thamani. Na ndio maana katika kipindi hicho huwa tunasema kwamba waiteni viongozi wa kanisa waje watoe faraja hata kwenye misiba kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Maana katika mazingira kama hayo ni Bwana peke yake anayeweza kutoa faraja. Haleluya. Ndipo nikasema sina la kusema hapa. Nilichokisema ni kwamba kwa sababu umekuja hapa, haujaja kwangu. Nikaanza kumtangazia mapema ili asije kadhani kwamba mimi ni Mungu. Umekuja kwa yeye ambaye ni muweza. Kwa hiyo mimi umenishirikisha tu hili swala, lakini siliwezi. Yupo anayeweza, atajua atakavyokutendea. Si cha kufanya, tupige magoti, tufanye nini? Tuombe mama uende. Sasa ikapita karibu sana. Yes, good. Nafurahi sana unavyotafsiri. Basi nilipopiga magoti kwa ajili ya kuomba, wakati nikiwa kwenye, najua inarekodiwa lakini hapa nasikia. Wakati naweka suspender vizuri. Wakati nikiwa tumepiga magoti kwa pamoja, nikamwambia dada, utaanza kuomba. Anaongea vizuri kabisa. Nikamwambia alafu wewe wifi mtu utaomba, alafu mimi nitamalizia. Dada akaomba ombi kutoka moyoni. Akasema, baba, nimechoka, ninaomba unisaidie, nitie nguvu baba, nisaidie. Alipomaliza akasema kwa jina la Yesu, amina. Akaja ufi mtu, msaidie ufi yangu anateseka sana, baba msaidie. Tukasema amina. Nikaja na mimi nikiwa nimewiwa, nimeguswa kutoka moyoni. Ninakuja kurejea kwenye ile kauli ya pasta aliyokuwa anaizungumza hapa. Nikaomba kutoka moyoni mwangu kwa udhati. Nilichokifanya, nikamsogelea taratibu, nikaenda nikamgusa kwenye kichwa chake, nikasema, baba, inatosha, ninaomba mtoto wako huyu sasa, kuweka kwangu mikono juu yake iwe ni ishara ya kumuunganisha na mbingu tukufu, tayari kwa chaji za uponyaji wa kimbingu kufanya kazi. Wakati namalizia kusema ile kufanya kazi, nilipigwa kareti moja ambayo sikuelewa. Nilichokitambua kwa mara ya kwanza ni pale niliposimama na yeye amesimama. Kwa haraka sikuelewa. Tulianza kumenyana ila sikujua. Mwisho wa wakati ninajikuta mimi nipo juu ya yule binti. Angaliza sasa. Sasa hapo ukisikia mtu anasema jua kuna mawili, two things are involved. Lakini ni kwa wema. Sikia, nikiwa nimemkandamiza chini, alafu nasema umeshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndipo fahamu zikawa zimenijia na mimi sikuwa naelewa kinachoendelea. Wakati huo ninasikia sauti tunasema tulimkataza asije hapa na tulimwambia mapema asije hapa kwako, kwa nini amekuja? Nikasema anamaanisha nini? Baadaye namuona kuna bwana mmoja alikuwa ni bouncer. Wakati mwingine ukijiona kwamba ni mdogo mdogo, tembea tembea hata mjini na mabouncer bouncer watakuwa wanakusaidia saidia. Sisi tunaelewana jamani eh? Nilikuwa naishi na jamaa mmoja ambaye ana misuli misuli, yeye alikuwa na uwezo wa kubeba diaba ndoo 3.5 kichwani. Kwa nilikuwa ni kiaminio changu, wakati mwingine nikisikia mtu namwambia bodyguard nenda nje kidogo, kwa sababu nilikuwa bachelor kipindi hicho. Sasa hivi nimeoa, bodyguard ni mke wangu. Bwana asifiwe sana. Sisi tuko pamoja. Sasa yule bwana bodyguard wakati anaona mashambulizi amesimama kwenye madirisha, alichokuwa ananiambia Mwishoni tunakuja naona tu mtu anafanya namna hii, anaangalia ni kwamba pastor amepigwa au imekuwaje? Alafu wifi mtu yupo nje, ndio alivyoona hivyo akaanza kusogea sasa, nakwambia anakuja sasa taratibu taratibu, anakuja nini kinachoendelea. Lakini nikasema kwa jina la Yesu umeshindwa. Nikawaambia kumbe alikuwa ni mapepo. Nikasema kumbe ninyi ndio mmemsababishia kansa huyu dada. Ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, sasa mumwachie, ondoka, chukueni kila cha kwenu, mumwache huru huyu dada wa watu. Dada akapona. Bwana asifiwe sana. Nilimtukuza Mungu. Na nikwambie pastor, sikuaga na uzoefu wa kuombea watu. Tangu kipindi cha nikasema, hivi kumbe inawezekana. Hivi kumbe hata mimi naweza. Bwana atukuzwe kwa hiyo. Tangu kipindi hicho, lolote ninaloliomba kwa imani, nikamwambia Mungu in a simple way, Bwana huwa analitenda. Nataka niwaambie kitu kimoja. Usihangaike sana kuanza kupiga makelele kwa jina la Yesu. Wengine huwa wakitaka kuomba kwanza anatafuta kwanza kutafuta ule upako, anashusha the spirit of the Lord to come in. Sisi tunaelewana? Anatafuta ule upako kwanza. Na kuamuru Baba wa mabwana kwenda zako huko. Mungu wetu tunayemwabudu, huyu anaitwa Yahweh, hata ukinong'ona tu amekusikia. Yaani hata kama umelala ukasema asante Yesu, amekusikia on the spot. Yaani hata ukinong'ona, yani hata kama mtu asiposikia unachokisema, ukasema kimoyomoyo, anasikia. Kinachohitajika jua kwamba yupo Yahweh, huyu anayesema nitakwenda na wewe kukufanya kuwa special. Bwana asifiwe sana. Is the God that you are talking about. Fungu narudia tena. Je, nalipenda sana. Si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Sikia. Lengo kuu la somo hili la leo, la jioni hii, kwa nini nguvu ya Mungu ni ya muhimu? Ni kumfanya Mungu kuwa kiini cha maisha yako. Hilo ninaomba ulizingatie sana. Ninataka uelewe ya kwamba ninasisitiza habari za huyu Mungu anayejibu, ambaye aliweza kunijibu mimi mdhambi, ataweza kukujibu hata wewe na kuzidi. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba huyo awe kiini katika maisha yako. Sasa sikia, naomba nitengeze statement. Wewe binti, kwa kuwa yupo Mungu ambaye anajua hitaji lako, anajua hisia zako, anajua matakwa yako. Wewe binti unayenisikiliza, mwanachuo, jifiche sana kwa huyo Mungu. Huyo Mungu jifiche sana, ili mwanaume yeyote anayekutaka amtafute sana huyo Mungu, ili Mungu aseme huyo hapa binti mchukue. Hiyo ni principle namba 1 kumpata the right person to marry with. Hivi mmenielewa? Kama umenipata punga mkono. Kwa maana rahisi ni kwamba Mungu, ukijificha sana kwa Mungu, hakuna mwanaume, samahani tumie neno hili sio zuri, nyambora, sijui mnanielewa vizuri ambaye hamfahamu Mungu atakayekuja kichwa kichwa na Mungu akasema take this man. No, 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 no. Ni lazima utapatiwa mtu aliye spiritual kama wewe, ambaye Mungu akiwaunganisha, maana ndoa inaunganishwa na Mungu mwenyewe. Atakushika, atakushika, mtavuta kwa pamoja, maana ile nira yake ndio inaunganisha huyu na huyu, ndio inawafanya watu mnakuwa kitu kimoja. Sisi tunaelewana jamani? Kwa hiyo hawezi kukufungia wewe ni ng'ombe akakufungia punda, hapana. Ukiamua kumshikilia ipasavyo, atakupatia the right choice na hautajuta katika maisha yako. Hata mimi ni ushuhuda pia, nina the right wife. Najua hata mapasta wana. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza. Yohana 15 fungu la 5 anasema, kwa nini nazungumza? Kwa nini nguvu ya Mungu ni ya muhimu? Mimi ni mzabibu ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi Ninalithibitisha kabisa ya kwamba unaweza ukayajua mambo mengi na ni muhimu kuyajua mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Lakini huwezi kutenda mambo yoyote pasipokuwa na Mungu yakaeleweka kuwa na maana. Mathayo 6:27 anasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Kwa maana rahisi naweza nikasema hivi, hata kama haya yote tunayozungumza, ukihangaika kwa nguvu zako hutayaweza. Na ndio maana hata pasta leo amezungumza kwamba yote haya tunazungumza, lakini bado Mungu atasimama pale pale. Bwana asifiwe sana. Bado Mungu atasimama pale pale. Musa naye akasema kwenye Kutoka 33 fungu la 13, naye akawaambia Wanaisraeli, wakamwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Wakiwa Israeli, wakiwa jangwani, Musa anamwambia Bwana, sikiliza, kama utakataa kuandamana na sisi, na sisi hatutoki hapa. Kwa maana rahisi ni hii, naomba nitengeneze hapa call katika masaa haya. Kabla haujapata mguso wa nguvu za Mungu, usikubali kutoka kwenye mikutano hii. Hujanielewa? Labda nipige vice versa. Usikubali mikutano hii ikaisha kabla haujakutana na mguso wa kimbingu utakao kufanya kuwa unique katika maisha yako. Haujanipata. Ninyi watu hivi tuko pamoja au hatuko pamoja? Labda let me come close. Kwa nini leo suspender ananigomea hapa? Sikiliza, sikiliza. Usikubali kutoka kwenye mikutano hii kabla Bwana hajagusa maisha yako. These people, are you okay? Kwa maana rahisi ni hii. Usipomruhusu Bwana akagusa maisha yako, you are going to remain the same like how you came here. Yaani kwa maana rahisi ni hii, utabaki vile vile siku zote na hautaweza kupata mabadiliko yoyote. It is only God ambaye anaweza akatuempower. Na ndio maana na ujasiri wa kusema kwenye kile kitabu cha Wafilipi 4:13. Bahati nzuri leo nimemwona mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wangu punga mkono. Leo nimefurahi sana. Wow, hebu simama tata hata kuone. Jamani, alitoka Busega Girls High School, huyu hapo, punga mkono. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na hii ni fursa. Mumuoneone tumemfundisha pia. Muone pia wavulana tumemfundisha, ila Bwana jifiche sana kwa Bwana ili umtafute Bwana, Bwana akuruhusu upatiwe utolewe kwa yule kijana. Sasa sikiliza. Anasema Wafilipi 4:13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtumishi wa Bwana anasema chochote kile katika maisha. Yes, I've learned about psychology, it is okay. Nimejifunza juu ya maisha, it is okay. Ili nifanye implementation ya kile ambacho nimejifunza, it is only God who can enable me to do that. Hivi unanielewa? Yes. Walikuwa wanaambiana kwamba njoo hivi, pita hivi, njoo hivi, kaa hivi, nenda ukakaa. Sasa sikuchukulie muda mrefu sana, sawa? Hii ni lugha tu ambayo ni lugha za pekee, ni za pekee. Ubarikiwe sana. Good. Sikia. Kuna commentary moja nilipenda maneno haya. Inaitwa African Bible Commentary, ukurasa ule wa 575. Anasema bila uwepo wa Mungu. Kumbuka nikwambia, kwa nini? Narudia, nguvu ya Mungu ni ya muhimu. Sikiliza anaposema, bila uwepo wa Mungu tunakuwa kama watu wengine. Yaani utaitwa Chacha kama machacha wengine. Machacha? Hapana. Kama wakina Chacha wengine. Si tuko pamoja jamani? Utaitwa Pastor Izungo kama kina Izungo wengine. Utaitwa ngoja nisimtaje mkurugenzi wangu hapa, siwezi kumtaja. Utaitwa fulani kama wanavyoitwa wengine. Utakuwa kama wengine. Na anasema kwamba nyumba zetu zitakuwa kama nyumba za wengine. Biashara zetu zitakuwa kama za wengine. Ninaanza kuongezea kwangu. Kusoma kwetu kutakuwa kama wengine. Kufikiri kwetu kutakuwa kama watu wengine. Kuona kwetu kutakuwa kama watu wengine. Kufanya mambo kwetu kutakuwa kama watu wengine.
Na nilishaikataa. Nishakataa kwa jina la Yesu. Kati ya wachungaji ambao ni maskini simo humo, na hata sitaki kutaja. Bwana asifiwe sana. I'm not maskini. Nilishaikataa kwa jina la Yesu hata kama sina pesa. Vitu vingine unaanza kukataa makusudi tu moja kwa moja. No, kwa sababu I have God. Mungu ambaye ni tajiri. Why should I cry? Nakumbuka siku moja nilikuwa pale chuoni Bugema, nikamwambia sasa kwamba mimi tajiri. We, nikakosa pesa ya kwenda kumalizia mtihani. Mimi ni tajiri. Niishie hapo hapo, mimi ni tajiri. Wakati nalialia pale nasema nitapata wapi pesa, nitapata wapi pesa, nitapata wapi pesa. Nikapiga magoti nikasema Mungu naomba unifunulie, nataka nipate pesa. Naomba nipate pesa. Unajua kilichofanyika? Roho ikanisukuma tu kwamba kuna bwana bibi mmoja ulikuwa una urafiki naye sana, yupo nje kidogo sasa hivi. Nilikuwa na urafiki naye sana. Nikasema ngoja nimtumie ujumbe nimuombe nini jamani? Nimuombe pesa. Nikamwambia mama, nikamtumia tu ujumbe, I'm sorry, nashindwa kufanya mtihani kuclear kwa ajili ya kupata ile examination pass. Naomba tu nipate pesa. Na unajua pesa ni shilingi ngapi? 1,000,000. Nilivyomtumia usiku mida ya saa 6 akanijibu akaniambia, oh sorry, sasa naomba unipatie akaunti yako. Nikaenda kuitafuta kwa Wasudani usiku huo, sikuwa na namba nani MTN namba. Nikaenda kuitafuta nikaomba nikapewa. Nikwambie, inafika alfajiri ninaona 1,000,000 na pointi fulani zimeingia kwenye akaunti. Bwana asifiwe sana. Mimi ni tajiri, sio tajiri hapa. Sikia, nikaenda nikalipa, nilivyolipa nimemaliza, ninasubiri subiri namna gani ya kupata hata pesa za kwenda. Nikashangaa kuna bwana mmoja tena ananipigia simu ananiambia kwamba ngoja nikutumie pesa fulani ikupeleke nyumbani. Ninarudi nyumbani na hapo sikuomba. Nimefungasha. Ninafika nyumbani, unajua unapoenda nyumbani wakati mwingine nyinyi mnaotoka mnaokuja shuleni mnaenda likizo. Kuna mapozi ya kutembelea ukienda nyumbani. Ukiwa umeenda umechoka choka mbaya, unafika na vile vinani vile wanataka basket. Unafika tu pale, shika baba, shika mama. Hauna chochote, nimechoka. Kuna chochote hapa ndani? Unaenda unajikalia zako. Lakini mtu kama amekuja na kakitu, vile vitu vya kitabora Tabora sinavifahamu eh? Kanga kalikali pale, baba unamtandika labda hata kakoti hapo, hata vile vingine vingine sinavifahamu vile, nisiseme sana maana jana nilishushuliwa na mtu fulani wakasipendi sana kutumia vikoti vya mtumba. Unampigia pale kimoja, unakiweka pale. Alafu unafika nyumbani unamwambia baba hiki hapa, mama hiki hapa. Kwanza unavyoingia tu ujasiri na watu wanakupokea vizuri, unakuwa na ujasiri mkubwa. Nakwambia siku hiyo nikasema kwanza nazungukia Kenya, nikanunua sabufa. Kwa kuna kasabufa nyumbani kamechoka choka, nikanunua bonge la sabufa. Alafu nikachukua kanga moja pisi tatu, inaitwa pisi tatu Java, nikalichagua limoja Java lizuri safi, nikalipiga pale. Alafu nikapita pale Kenya mpakani Sirari, nikamtafutia baba kasuti. Imagine hizo pesa zote nimetoa wapi na sikuwa na hata na pesa. Nikamtafutia baba suti kali. Babangu hakuwa amewahi kuvaa hata suti hata siku moja, ile suti ya dukani, alikuwa anashona tu zile za vitambaa zile. Unakuta wakati mwingine bega lingine linaweza kuwa kubwa, lingine nani. Unajua kilichofanyika? Nikaenda nikachukua. Alafu natembea, niliona siku hiyo safari ni ndefu. Mbona hatufiki? Nilipofika pale nyumbani, baada ya kuingia, mama waga nilipokea vizuri sana. Nimeingia tu pale nyumbani nikakaribishwa. Baada ya kukaribishwa pale, nina shauku kwamba watulie. Naomba sasa jamani, hebu njooni mtulie tuombe kwanza. Na hapo hata maombi wanakuwepo, maana una kitu cha kuwapa. Walivyotulia pale, nikaanza kumtwanga kila mmoja. Mama nikamtwanga doti la kitenge. Baba anabaki anafanya nini? Anashangaa. Wakati walikuwa mama na baba. Nikageuka, nikamtwanga baba suti. Akaangalia akasema, unamaanisha nini? Nikamwambia baba, sikia mzee, fungua. Maneno mengi acha, fungua. Alipofungua suti fulani ya kijivu safi kali, alipoitazama akasema, hey, mwanangu, Mungu akubariki ufike mbali. Nikasema hiyo ndio nayoitafuta. Nikasema sasa sikilizeni, mtulie tu hapo hapo, msiwe na pressure. Nimewaletea zawadi ya familia. Nikatoa sabufa pale fupi kutoka Uganda, nikaliweka pale, nikajaribu kuwapikia pale. Sasa linavyoitikia, nakwambia sabato iliyofuata wageni wakajaa nyumbani. Haleluya. Ile suti Ongea leo. Hivi sisi tunaelewana jamani? Tuko pamoja? Kwa hiyo usiishi maisha ya extraordinary. Kwa maana rahisi ni kwamba anza kuonesha uniqueness kuanzia sasa, ya kwamba hata kama una pesa ishi kama tajiri, maana una Mungu ambaye ni tajiri wa matajiri. Bwana asifiwe sana. Hata kama unajiona ni burula darasani, usikae kwa mfumo huu wa kufedheka. Ishi ukijua kwamba Bwana anaweza. Nakumbuka, naomba nikupe tena historia, nakupa practical experience. Nimeingia form 5 advance pale Karatu. Bahati nzuri nimekutana na simama, nimekutana tena na wapendwa wangu tulioko nao huko Karatu. Punga mkono basi. Asante sana. Kutoka kule Karatu nimekutana nao leo tena. Jamani, msijisikie wivu na ninyi kwa sababu tumekutana hapa, siku nyingine kwenye retreat nitawatambulisha. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Baada ya kuwa nimefika, nimechelewa mwezi mzima shuleni na ninaenda kuchukua masomo ya PCB, Physics, Chemistry na Biology. Nilichanganyikiwa mwezi mzima nimechelewa na kila mmoja ameshakuwa vizuri. Watu wamepiga matuition nyumbani, pale shuleni mwalimu amekava asilimia kubwa yale makina organic chemistry sijui ni nini, yaani ametungua tungua huko. Ni yaani ndugu yangu nafika pale nabaki tu kujibu. Akiniambia hivi, nikaangalia nikasema Mungu wangu hakuna relation kabisa hapa, nitafanyaje? Nilisikia kwa mara ya kwanza kichwa kinataka kubasti. Nilikuwa natembea hivi, unaweza ukashangaa, msije mkaona wale watu wanatembea barabarani sasa, unajua ukadhani wajinga. Ndicho nilichokuja kuamini kwamba kumbe inaweza kukutokea hata wewe, maana mimi ilinitokea. Nikawa wakati mwingine natembea sasa, nikaanza unashangaa hivi nilikuwa nakwambiaje? Nikaona kama nachanganyikiwa. Lakini siku moja nikasema hivi, si niende tu nyumbani, nakuja kutafuta nini? Kwanza time nimefaulu form 4, si niende chuoni tu, kwani nasumbuka nini? Nikaamua kutaka kufunga kabisa mabegi nitoroke shule Karatu. Lakini bahati mbaya kilichoniokoa sikuwa na nauli. Nikaenda nikakaa na jamaa mmoja akaniambia, sikiliza nikwambie, usitoke kwenda nyumbani, pambana koma mpaka kieleweke mpaka mwisho. Nikasema hivi ni kweli eh? Ngoja nijaribu. Nikaenda kwa jamaa mmoja akanitia moyo na yeye, nikasema napambana, ninajaribu hayaendi. Nikapiga magoti siku moja chini ya miti. Wale mtakaofika pale Karatu kuna sehemu moja kuna miti. Nikaenda alfajiri mwenyewe nikapiga magoti nikasema Mungu inatosha. Nalia kabisa, no Mungu, naomba sasa nifanyie muujiza kwenye masomo. Unajua kilichofanyika? Tukafanya mtihani kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza tunafanya mtihani, mtu wa kwanza ana 20, anayefuata ana kama 10, na mimi niliyekuwa nafuata nilikuwa kama na 5. Sasa unajua kati ya mamburula na mimi nikawa mburula niliyeongozea ongozea. Sina nielewa mpaka ninaposema hivyo eh? Sasa nikaona kwamba kama hawa ndio kuna naona magenius tunakwenda kwenda level level. Ikawa ni 5 lakini tupo sawa sawa. Nikasema kumbe inawezekana. Niliposema tu kumbe inawezekana, ndio kawa mwanzo mimi kufaulu. Bwana asifiwe sana. Nikapambana nikapambana mpaka Bwana alipofungua njia zake za kunisaidia. Wakati mwingine usikate tamaa mapema. Una Mungu ambaye anakuwezesha. Usiishi ukilialia kama wengine. Hapana, kwa jina la Yesu kataa. Achana nayo kabisa. Usilie. Kazi kazi. Mimi nakwambia nimeacha kununuliwa nguo nikiwa darasa la 7 na wazazi wangu. Nimeanza kujishughulisha na kazi za mikono nikiwa hapo. Ninafanya kazi za mikono najipatia kipato mimi mwenyewe. Nilianza kujiwekea mazoea hayo, na hata nikiwa Karatu hao wengine wanashuhudia. Nilikuwa pale nafundisha, kuna kwaya moja inaitwa Bwawani, wakawa wananiita wakati mwingine naenda kufundisha. Na yani kwa masaa 3 ninalipwa shilingi 10,000. Sasa wakati mwingine tu unakaa una knowledge lakini hutaki kuitumia. Sijui nilikuwa sijielewi muziki vizuri, lakini nikishika kinanda kwanza lazima kwanza uwe na makeke. Kuna button fulani nilikuwa nashika mimi kinanda, nashika shika kidogo lakini kidogo. Ila Pastor Izungo ni mtaalamu. Nashika kuna sehemu fulani nikibonyeza kaka kaka. Wanasema yes, huyu mtaalamu njoo tufundishe. Nilikuwa nasema it's okay kwa sababu mimi ni mwanafunzi, mtanigharimikia nauli na mtaona mtakachokifanya. Usiseme kwamba nipatie kiasi fulani. Sasa hivi level inaweza ikawa bado hairuhusu sana. Mtaona mtakachokifanya. Wakasema basi ukiwa unakuja tunakupa shilingi 10,000. Nikasema safi. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili 30,000. Nilinenepa nikiwa advance. Masha. Kwa kulitambua hilo, huyu mwandishi wa African Bible Sio kawaida. Kwa kulitambua hilo tena, mwandishi wa wimbo namba 156 anajulikana kwa jina la William William akasema, uniongoze Yehova, maana siwezi, ni msafiri chini, ni mnyonge sana, wewe uhodari, nilinde, uniongoze, unitunze, unionyeshe njia. Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo linalopaswa kuwa shauku la kila mwanaTUCASA aliyefika hapa. Sikiliza, hata ukiwa mzuri kama nani, hata kama ukiwa handsome kiasi gani, hata kama uwe na miguu ya tango ya bia, si mnanielewa nikisema hivyo eh? Hatunywi bia, lakini wanasemaga bia kwa sababu ya ile. Si mnanielewa eh? Hata kama uwe na barakoa nini kubwa, ambapo kitembea tu Singida, Dodoma, Mwanza, Kigoma, Arusha, Mbeya, kila mmoja anasema. Nataka nikwambie ya kwamba kama hauna Mungu ndani yako, you are nothing, you are just like others. Hamjanielewa? Naomba nirudie. Kama Mungu hatakuwa ndani yako, uzuri wako hauna maana. Kama Mungu hatakuwa ndani yako, urembo wako hauna maana. Kama Mungu hatakuwa ndani yako, hata akili unazojivunia sasa hazitakuwa na maana. Umaana na upekee unatokana na kumbeba Yesu Kristo ndani yako. That is all. That's all. Na ndiye ninayempendekeza katika jioni hii kwenu. Na ndio maana sasa kanuni kubwa ya mafanikio ambayo Biblia inazungumza kwenye kitabu kile ninapokwenda kumalizia, Mathayo 6:33, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanya nini jamani? Mtazidishiwa. Kwa maana rahisi, cha kwanza kupambana nacho, cha kwanza wapendwa, naomba leo nirudie, sio elimu. Unaweza kusema mchungaji ameasi, mbona yeye amesoma alafu hataki kutuambia sisi tusome? Ngoja nikwambie, sio elimu. Maana ukikomaa na elimu hata hautajua mbinu za kuipata hiyo elimu iliyo bora. Cha kwanza kabisa ni Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Mungu kwanza, alafu huyo Mungu atakupa mbinu za kukuelekeza kupata elimu iliyo bora, na hata elimu utakayoipata hiyo Mungu atakuongoza kupata kazi sahihi na sehemu sahihi utakapotumika na jina lake likatukuzwa. Hivi mnanielewa? Mimi nina ushuhuda. Naomba tena nitoe ushuhuda unapokwenda kumalizia pia. Nimesoma shule, lakini nataka nikwambie pastor, tangu nilipoigundua hii kanuni ya kwamba nimembeba Yesu na thamani, ndipo nikaishi bila kuwa na woga wowote. Na mimi hata pale kwa kazini wananifahamu, mimi sifanyi kazi ili nionekane eti nimefanya kazi. Hapana. Kwa sababu kazi ya Mungu, nataka nifanye kazi ili Mungu aonekane amefanya kazi. Kwa maana rahisi ni kwamba siwezi kufadhaishwa na kushindwa kwa kazi. Hivi mnanielewa? Yaani kwamba nimejitahidi kufanya kwa sehemu yangu, alafu naona matokeo hayako vizuri, eti niwe na pressure. Si yeye aliyenitangulia ndio aliongoza kufikia mpaka hapo. Cha msingi ninachosema ni kwamba Mungu katika kufeli kwangu ninamwambia Bwana, hapa umejiaibisha wewe, simama, tetea kazi yako, la sivyo utazidi kuaibika. Na Mungu huwa anasimama. Nikamwambia Mungu siku moja, sasa Bwana, nimechoka, ninasumbuka sana, mwalimu ananipa manoti, kwaya form imejaa, sasa nitasoma kipi niache kipi? Alafu nakwambia kuna testi, kuna mtihani, nitasoma lipi niache lipi? Nikamwambia Mungu, sasa nataka nijaribu, nikujaribu. Na mimi naomba niwaambie hivi, ukiishi mwaminifu Bwana atakutendea kama nitakavyowaambia. Nikamwambia naomba unipatie areas of concentration, nionyeshe tu, sijui utakavyonionyesha, iwe kwa ndoto iwe kwa nini, nionyeshe. Na haya ndio kwa maombi yangu toka nikiwa form 3. Nikamwambia Bwana nionyeshe areas of concentration. Unajua, ninachukua daftari naanza kusoma, nikifungua 1, 2, 3, nasikia hapo nimekuwa captured. Yes, thank you so much. I'm very nani naipata vizuri. Akifungua 1, 2, 3. Nikifungua 1, 2, 3, nasikia kabisa hapa, hapana, soma. Nikijaribu kukariri nashangaa naelewa sana. Ikishapita ile sehemu, nikisogea mbele naona kabisa moyo wangu unagoma kabisa. Ninafunga. Na kama kitu hakipo, nikilazimisha kusoma nasinzia pale pale. Nafunga naenda kulala. Huwa namwambia Mungu niamshe, na Mungu ni mwaminifu. Nikisema nimwamshe, kama material hayako pale alikuwa haniamshi. Hiyo ni mpaka nimemaliza chuo kikuu.
Ndicho Bwana anachonitendea. Bwana asifiwe sana. Alifanya kwangu mdhambi, kwa nini asifanye kwako wewe ambaye unamcha yeye? Hivi unanielewa anachokizungumza? Kwa maana rahisi ni hii. Ukimwambia Yesu, ninakutegemea sana, ninaomba unionyeshe la kufanya. Mungu ni mwaminifu wapendwa, sio Mungu aliye mbali. Achana na yale maombi ya watu wasiomwelewa Mungu. Wanaanza kupiga magoti, wanasema, "Hey, Baba uliye mbali sana." No, Mungu hayuko mbali kiasi hicho. Mungu aliye pamoja nasi, huyo ndiye tunamtambua. Bwana asifiwe sana. Huyo ukimwambia changamoto yoyote, ukamuita kwa lolote, atasikia na atakutendea. Haleluya. Alitenda kwangu, alitenda kwangu. Nilikuwa namshukuru Mungu mpaka nasema vipi? Na nilikuwa kipindi fulani kiwaza sana wa historia, miongoni mwa masomo alikuwa ananisumbua ni history, na mwalimu alikuwa ananichapa sana. Siku hiyo ndio kwa mara ya kwanza nakuja ku apply hiyo na nini, nikamwambia Mungu, somo hili limenishinda, naona kabisa kushindwa, naomba uniwezeshe wewe, simama nami. Mara ya kwanza kwenye history ninapata 94, wa kwanza 96. Ninasoma darasani ya kwamba Chacha Rai Mara ni mtu wa pili, mpigieni makofi. Ninakwenda kupokea na kuambia karatasi langu ni kwamba unatembea kabisa kifua mbele, hapana ukiambiwa na. Sijui tunaelewana jamani eh? Unajisikia kwamba kweli, lakini ukitoka pembeni unasema Mungu asante, asante, wewe ndiye uliyeniwezesha. Kanuni ya kutoka nayo ninakwenda kufunga. Hii kanuni ninaipenda maana dokta mmoja aliwahi kuizungumza, anaitwa Dr. Kisaka. Anasema divine power plus human effort equals to success. Hata ukisahau yote, kumbuka hiyo formula. Hata ukisahau yote, kumbuka hiyo kanuni. Nguvu za Mungu ukijumlisha juhudi za binadamu ni sawasawa na mafanikio. Mafanikio yanayozungumzwa hapo ndio this one which is called uniqueness. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ukimweka Mungu namba moja katika kila kitu, ukamhusisha katika kila jambo, ukamtanguliza katika kila jambo, ukasema Bwana tangulia unionyeshe, alafu ukachanganya juhudi zako, ukafanya kwa weledi wa hali ya juu, haya uliofundishwa ukatendea kazi, utakuwa unique na mafanikio yatakayojitokeza sio kama mafanikio ya wengine. Utapata GPA kama wengine walivyopata GPA ndio, lakini GPA yako itang'aa kuliko ya wale waliopata. Hivi sisi tunaelewana? Utapata mke kama wengine wanavyooa, lakini mke wako au mume wako atakuwa the best than all wives and husbands. Hivi mnanipata jamani? Katika kazi mtaajiriwa wengi, lakini watakapo evaluate wewe utakuwa the best katika maisha yako. Ndio maana nirudie hilo fungu, natembea kwa ujasiri kabisa. I'm not cheap as chips. I'm very expensive. Anasema, je, tamka kwa nguvu, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa nini unalialia? Kwa nini unakuwa kama watu wa mataifa? Kwa nini unaomboleza omboleza? Kwa nini unafanyafanya mambo kama ujielewielewi? Kwa nini unaishi maisha ya kujirahisisha rahisisha? Mara unaitwa jambo la wageni, mara mama nisipitwe, mara mama huruma, mara sijui cha nini. Kwa nini? Na wakati umebeba expensive thing inside you. Kwa nini? No, it is time for you to change. Nimesema hivi, nitafunga zibu yangu. Nimesema hivi, nitazuia macho yangu. Nimesema hivi, nitazuia mikono yangu. Ninasema hivi, nitazuia miguu yangu nisije nikamtenda Bwana dhambi. Alafu akawa kama Ufunuo 3 fungu la 20, tazama nasimama mlangoni. Kwa maana rahisi ni kwamba Yesu yupo nje anataka kuingia. Ninataka Mungu anong'oneze ndani yangu akiwa ndani, sio nje. Ikiwa ni shauku yako, simama jioni ya leo.